Kitu kikubwa ambacho kimefanyika ni kujenga kwanza umoja miongoni mwa watumishi kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri kwa maana ya makao makuu, lakini pia kwenye ngazi ya kata ambako tuna wataalamu wetu kule, maafisa watendaji wa kata, kuelekea kwenye ngazi za vijiji ambako tuna wataalamu wetu pia watendaji wa vijiji, ili sote kwa pamoja tuwe kitu kimoja na tukubaliane kwamba nguvu zetu zote tunaelekeza kwenye ukusanyaji wa mapato. Wakati fulani kwa sisi ambao tuko kwenye ngazi ya halmashauri tunaweza tukawa na masaa machache machache ya kutembea kwenye maeneo ya kata au vijiji, lakini kama tunakuwa na umoja kati ya watumishi ambao wako makao makuu ya halmashauri na kule kata pamoja na ngazi za vijiji, swala la ukusanyaji wa mapato linakuwa ni rahisi sana. Na hata wakati fulani wenzetu ambao wako kwenye ngazi za vijiji wanakuwa wanaona zaidi kwamba hiki tumekiacha, lakini kingepaswa kihusike na kingeweza kuipatia halmashauri fedha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tumekifanya ni kutengeneza umoja. Ule umoja ndio umetuwezesha sasa kuingia kwenye hatua ya pili, kwamba tunashirikiana kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba usiku na mchana hakuna mapato ambayo tunayapoteza kwa kukosa usimamizi miongoni mwetu. Kwa hiyo ndio maana wakati najaribu kuelezea nikakwambia tulianza na vikao kwa maana ya mkurugenzi na wataalamu wake kwenye makao makuu ya halmashauri, lakini tukaja na vikao kwa maana ya mkurugenzi na wataalamu kutoka kwenye ngazi za kata. Tukaendelea na vikao kwa maana ya mkurugenzi na wataalamu wetu au watumishi ambao wako kwenye level za vijiji. Baada ya kwamba tuko sasa tunaongea lugha moja, tukaanza kupeana maelekezo ya namna ya kusimamia ukusanyaji wa mapato. Sasa utaona hapo kuna kitu nilikuwa nimekigusia kidogo kwamba kwa mwezi pengine zilikuwa zinakusanywa milioni 55, lakini tumekwisha toka muda mrefu. Sasa hivi tuko kwenye milioni 170.